Sijui Kizibo nitamtoa wapi kwa siku ya leo, lakini wallahi wala suli, Kizibo popote nitakapokutana naye kichwa chake ni halali yangu. Haki ya Mungu, mke wangu, vita ya uchawi naimaliza kwa upanga. Kizibo leo namalizana naye, haiwezekani aingie kwenye damu yangu, kwenye damu yangu.
Baby, unaenda wapi mume wangu? Unaenda wapi? Yaani unataka kuongeza matatizo. Sisi tunapambana tumalize matatizo, wewe unaenda kuyatafuta. Panga la nini mume wangu? Lakini mbona mimi nataka kuniua humu ndani? Ah, cha.
Tulia, stop. Mke wangu, matatizo tunayo toka zamani, na kwa siku ya leo naenda kufuta historia yote ya Kizibo. Joani mwanangu.
Joan.
Haikuwa rahisi na sikuwa sawa tangu pale ulipopotea. Nilikuwa na kesha kutwa nikiwaza, sijui lini utarejea. Ila nashukuru uko salama, furaha yangu kukuona mzima. Nilikumisi sana na sikuchoka kukutaja kwa kinywa. Asante na Maulana, bila ya wewe hakuna uzima. Mdoli, asante sana kwa kutupambania kwa kina. Furaha yangu imerejea niliyokuwa nangojea.
Mama, kwani leo ni siku yangu ya kuzaliwa au? Mbona baba amenipokea kwa furaha sana?
Lakini Joani, ulikuwa wapi? Maana umekuja umechafuka sana, nywele zimejaa michanga, nguo zimechafuka. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nacheza rede baba, kule mpilani na marafiki zangu.
Lembua, njoo mchukue Joan ukamwogeshe.
Lembua, hakikisha anaoga na hizi nguo hizi uzifue jamani.
Sawa kaka. Mume wangu, mimi nahisi kuna kitu kiko sawa kabisa. Joan hajawahi kufanya hivyo hata siku moja. Yaani kwenda kucheza bila kuaga, tena na nguo za shule.
Kuweni makini sana. Joan alichukuliwa na Kizibo hapo getini. Jambo jema ni kwamba niliwahi kumuokoa, lakini hapo alipo hakumbuki kitu chochote, maana nimemuondolea kumbukumbu.
Labda nisikutane na Kizibo, na nikikutana naye ama zake ama zangu.
Sawa, nitakuja wakati mwingine.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Kisoda. Asante kwa kumsaidia binti yangu, lakini siku nyingine ukitaka kuja humu ndani, tafadhali naomba upitie kwenye ule mlango ule pale. Usio unapiruka hivi piu piu, unanitisha mwenzio. Huyo ashapiruka tayari.
Wewe mtoto, unanitafutia kitu gani? Kwa nini unapenda kunifuatilia sana kwenye maisha yangu?
Hivi ni mimi ndo nafuatilia maisha yako au wewe ndo unahangaika na maisha ya watu wema? Kizibo, ilipaswa nikusaidie kutoka kwenye hiyo hali yako, lakini sasa hivi nakuinda kwa ajili ya kukumaliza.
Kwamba wewe ndo utaniua mimi? Binti mdogo, kuwa makini na huo mdomo wako. Kwa hiyo wewe swala ndo unataka kula nyama ya simba akiwa hai, si ndio?
Hivi ili eneo lenu jana si ndo mliweka ulinzi ili watu kama sisi tusiweze kufika? Na imewezekanaje mimi niko hapa muda huu? Unaona tofauti wa mimi na wewe, si ndio? Kizibo, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kupimana nguvu na wewe au kukutambia kuwa nina uwezo zaidi yako. Nimekuja kukuonya, na ukumbuke najua kila hatua zako, na isitoshe najua mienendo yako yote, na na uwezo wa kukumaliza muda na saa yoyote ile. Kwa hiyo usinijaribu.
Unanitisha? Unatishia mtu mzima nyau?
Kwa akili zako fupi unadhani mimi nakutisha, si ndio? Kizibo, ingekuwa sio wakulu wangu kunikataza, sasa hivi ungekuwa ushapotea kwenye huu ulimwengu.
Una maneno ya ujasiri sana binti. Endelea kujitekenya huku unacheka. Mimi huniwezi binti. Mimi sio level zako.
Huo ni mfano tu, nasisitiza usinijaribu.
Lembo, wewe juisi yako iko wapi? Hebu nenda jikoni kachukue juisi uje tukae hapa tunywe wote. Hebu acha mambo, kaa jikoni kama mtungi wa gesi.
Mbona mtungi wa gesi jamani? Wallahi umenichekesha.
Ndio hivyo, yaani Lembua na jikoni jamani. Kama uje na mgonjwa. Muda wote yeye yuko tu kule jikoni, sijui anataka kufanana na vile vyombo.
Kwa hiyo dada ndo umeamua kunisema jamani.
Lembua, nakusema wapi wakati nakwambia ukweli. Punguza kukaa kule jikoni, utakosa na wachumba wa bure. Na kama hujui sasa, hapa nyumbani kwangu wanakujaga maensamboy wa kutosha. Kwa hiyo unavyojifungia kule hawatakuona.
Nani? We Mungu. Handsome boy ni baba.
Hivi dada, humu ndani hakuna karate jamani? Maana mimi sio mpenzi wa kuangalia TV hata kidogo.
Wala hakuna. Lakini kwa vile umesema sasa, kwa ajili yako nitamwambia Baba Karobo jioni akija atakuja nazo, tutakuwa tunacheza. Mimi mwenyewe napenda.
Sawa.
Joan ametoa wazo hapa. Amesema hivi, twende nje tukale ice cream. Mnaonaje?
Afadhali, maana nilikuwa natamani kusema ila niliogopa.
We nawe kuniogopa hiyo kwio. Aya, twendeni.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia, chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Fasheni, leo ndo narudi humu ndani baada ya kunifungia kwa siku mbili.
Usianze Nasra. Yaani mimi ndo maana kuaga sitaki kurudi humu ndani kwa ajili yako. Umekuwa kama redio vile. Yaani wewe muda wote ni unafoka.
Fasheni, mbona kama sio wewe, mwanaume ambaye nilimpenda sana. Umebadilika mno. Katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama ungekuja kuwa chanzo cha maumivu yangu.
Nimechoka sana, nataka kupumzika kwa kweli.
Fasheni, nahitaji talaka, siwezi tena.
Umesema
Nahitaji
eti nataka taraka yangu. Wewe mbwa nini?
Yaani una pesa za kunirudishia mimi kwa vile nilivyokufanyia? Naomba nikuulize kitu. Vipi kuhusu mali yangu ambayo nilitoa kwa wazazi wako? Sikia. Talaka sikupi mpaka pale utakaponirudishia gharama zangu zote. Huwezi ukanipa ni hasara.
Nakuchukia Fasheni. Au! Oye! Mama, Fasheni. Fasheni, umeniulia mtoto wangu. Fasheni, umeniulia mtoto wangu.
Mtoto?
Mume wangu, mwanzo mwisho kufuga kucha kama hivi, unaacha kucha ndefu kama nini? Yaani zimekuwa ndefu mpaka zinakera.
Unanilaumu mimi tena? Wewe ndo unatakiwa kunizingatia bwana.
Lione kwanza. Unapenda kudeka kama nini? Ipo siku yako nitakukomesha.
Unataka kunifanya nini mtoto wa mamuka?
Afu mtoto wa mama mkwe nilikuwa nimeimiss kama nini, mbona ulikuwa uniiti hivyo?
Mwenyewe sijui hata kwa nini niliacha kukuita hivyo kwa kweli. Nimekumbuka mke wangu. Nafikiri ni wakati na muda sahihi sasa wa sisi kupata mtoto. Wewe unalionaje hilo?
Hivi niko tayari kweli kuwa mama? Ni sawa mimi kuchukua majukumu kama hayo kweli?
Salome, umenisikia?
Ndiyo mume wangu, nimekusikia. Nimekuelewa pia. Kwa hiyo usijali, nitafanya hivyo. Ila acha nizae tu. Huenda naweza kumsahau Fasheni kama hapo awali.
Basi kesho tutaenda kumuona daktari kwa ajili ya maelezo zaidi, si ndio?
Sawa mume wangu, hamna shida. Tutaenda.
Karibuni sana. Tumejisikia vizuri sana kuja kututembelea.
No, asanteni sana. Leo ni Jumapili. Nyinyi wenzetu mmesali kanisa gani? Kwa hiyo basi nyinyi hamtaki kurekebishika, si ndio? Hebu niambieni, kwa nini hamtaki kuja kanisani?
Mjomba.
Hakuna bubu wala kigugumizi hapa. Nataka mniambie kwa nini hamtaki kuja kanisani?
Naweza nikasema hatuendi kanisani kwa sababu sisi ni wakosefu. Inamaanisha tunaishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani mimi na mwenzangu hapa hatujafunga ndoa bado.
Na kwa nini mnaishi bila kufunga ndoa? And when are you getting married?
Auntie, yani mimi nikishajifungua tu Hapo hapo tunaoana, tunasubiri.
Sitaki kuamini kwamba ndo mdoli huyu huyu nemjua mimi anaongea hayo maneno. Ikiwa ulilelewa na dada yangu kwenye misingi imara na bora ya dini. Sasa basi, kuanzia leo na muda huu naondoka na binti yangu mpaka pale mtakapotimiza, mtakapokamilisha misingi ya dini na mila na desturi.
Eh?
Mbona wawili wawili?
Korabo we muke korabo we binti yangu we korobo we muke wangu modoli we binti yangu we korobo we muke wangu we modoli. Korobo modoli ho korobo ho modoli. Binti yangu we korobo binti yangu we korobo. Modali, modali, we, modali, modali, we, modali, modali, we. Bekaraba ya ya, bekaraba jane. Wa binti yangu we, wa binti yangu we. Korobo we binti